Nataka tujifunze ujumbe kutoka habari za Yusufu. Na ujumbe wangu leo, nawezaje kutoka hapa nilipo nifike pale ambapo natakiwa kuwa katika maisha? Naomba umwambie mtu mmoja, nawezaje kutoka hapa nilipo nifike pale ninapotakiwa kuwa? Mwambie mtu mmoja. Tufungue Biblia zetu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 37 mstari wa 5 hadi wa 7. Mwanzo sura ya 37, 37, mstari wa 5 hadi 7. Wa 7. Biblia inasema hivi: Yusufu akaota ndoto, akawaambia ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Huyu bwana aliota ndoto, akaambia ndugu zake wa damu, nao wakazidi kumchukia. Mstari wa 6 unasema, akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifuga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utamiliki sisi nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Akaota tena ndoto nyingine. Sema, akaota ndoto nyingine. Akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zikaninamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukusujudia hata nchi? Ndugu zake wakamusudu, bali baba yake akahifadhi neno hilo. Amen. Sasa nataka tuanze kwa kusikia hivi habari mbalimbali ambazo tunazisoma kwenye Biblia. Mungu aliruhusu hizi habari ziwekwe kwenye Biblia ili tuwe tunatumia mifano ya hawa watu kwenye Biblia katika maisha yetu ya kila siku. Yusufu ni mtu wa aina gani? Au mfano wa Yusufu kwenye Biblia ni mfano wa aina gani? Yusufu ni mtu kwenye Biblia kama wewe na mimi ambaye aliona kesho yake leo. Mungu alimtokea Yusufu akamwonyesha vitu atakavyokuwa katika maisha. Na naomba niseme hivi au nianze kwa kusema hivi, mara nyingi Mungu ana njia mbalimbali ambazo anajitokeza kwa watu tofauti tofauti. Namna Mungu atakuwa na dili na weye sio namna Mungu atakuwa na dili na mimi. Namna Mungu atadili na Machozi sio namna Mungu atadili na Ibra. Kwa hiyo Mungu ana taratibu tofauti tofauti za kutokea watu na kudili na watu katika maisha. Kwa Yusufu, Mungu alimtokea Yusufu akamuonyesha Yusufu utakuja kuwa mtu mkubwa. Kama wengi wetu hapa, Mungu ametupa neema ya kuwaza, imagination. Ile ukikaa unawaza, mimi mu maisha yangu napendaka niwe mtu wa aina fulani. Especially tuseme mfano kwa vijana wetu walio wengi hapa, kuna wale ambao mnasema mimi nataka nikiolewa niolewe na bwana wa aina hii. Kuna wale ambao hawajaoa, nikioa nataka nioe mke wa aina hii. Kuna wale ambao mnawaza nataka nikifanya kazi nije kununua nyumba ya namna hii au nije kununua gari ya namna hii. Kuna vitu mbalimbali ambavyo tunaviwaza tunataka tuwe hivyo vitu kesho. Na Yusufu naye alikuwa mtu wa namna hii. Yusufu ni mtu au ni mfano wa watu wanaoona ndoto za nini wanatakiwa kuwa kesho. Yusufu ni mtu mwenye alijiona kuwa mtu mkubwa kesho. Yusufu ni mtu mwenye alijiona akiwa na maendeleo makubwa kesho. Lakini kitu cha ajabu na cha kusikitisha ni wakati anaenda kuambia ndugu zake wa damu, sio mtoto wa shangazi, sio mtoto wa mjomba. Yusufu alienda kuambia kaka zake ambao ndo walimtangulia. Kaka zake walifanya nini? Kaka zake wakamchukia zaidi. Wangapi mmechukiwa na ndugu zenu kwa sababu ya maendeleo tu kidogo unafanya katika maisha? Na ndio maana leo nataka tuangalie kwa haraka haraka. Kuna vitu vingi ambavyo natamani kufanya. Kuna wale ambao mnatamani kujenga nyumba Afrika. Kuna wale ambao mnatamani ufanye biashara fulani Afrika. Kuna wale mnaotamani, vijana ambao wako kwenye macollege, mnatamani labda mimi nataka nije niwe daktari.
Nataka nije niwe nurse, nataka nije kuwa lawyer. Swali ni hivi, nawezaje kukamilisha ndoto zangu za maisha? Ndo maana ya ujumbe. Zile ndoto zote zenye ulikuwa nazo kama mzazi, nataka nijenge nyumba tatu, nataka nifanye hivi. Swali leo ni kwamba nawezaje kukamilisha zile ndoto zote niko nazo kwenye roho yangu zije kukamilika? Ile mipango yote uko nayo na mme wako, tunataka tuwe na ekonomia $10,000 mu fin ya hii 2026. Tunataka mu Desembre ya 2026 mu banke yetu tuwe hata na 15,000, tuwe hata na 20. Swali ni hivi, nawezaje kukamilisha ndoto zangu kwa kufata mfano wa Yusufu? Yusufu alikuwa na ndoto. Wangapi mnajua historia ya Yusufu kwenye Biblia? Labda niwapeleke kwenye hiyo historia kwa haraka sana. Yusufu ni kijana mwenye aliota ndoto, na hiyo ndoto ya kuja kuwa mkubwa akaambia ndugu zake, ndugu zake wakamwonea wivu. Huyu mtoto inabidi tutafute namna ya kumuua ili ndoto ambayo anaota isije kukamilika. Ndugu zake wakaanza kutafuta namna ya kumuua, wakaenda porini. Kule porini Yusufu akaenda kukuta ndugu zake ambao alipelekea chakula, alienda kuangalia kule porini. Ndugu zake wanasema amekuja tumuue. Wakapanga njama ya kumuua Yusufu kwa sababu ya ndoto. Inamaanisha nini? Kwanza kabla niendelee, katika haya maisha vijana, wazazi, kama wewe umekuwa mtu wa ndoto, wa maono makubwa makubwa katika familia, usizani kwamba watu watakufurahia. Watu wengine watakuwa wanakupa majina, anapenda kujiona sana huyu, anapenda kuongea sana. Maana mara nyingi katika maisha wale walio na upeo wa kuona mbali, wabeba maono katika familia, mara nyingi wao wanapigwa vita. Unajua ni kwa nini? Ni ndoto ulizonazo za maisha zinazofanya watu wao wanakuchukia. Yusufu akatafuta kumuua, wao wenyewe wakajishauri, bwana, kuliko tubebe damu ya ndugu yetu kwenye miili yetu, bora tu tumuuzishe utumwani. Wakamtupa kwanza kwenye shimo. Walikuwa wameshakubaliana tumuue, kumuua ndo dawa. Wakamtupa kwenye shimo. Wakati Yusufu yuko mle kwenye shimo, hao ndugu zake mmoja Ruben akaingiliwa na ile roho ya huruma. Kwa nini tumuue? Ninakuombea Mungu, wakati watakuwa wanajiskite namna ya kukuua, mtu mmoja aingiliwe na huruma aseme tusimuue, tumwache tu. Sema amen. Sema amen. Kulikuwa na Ruben mwenye alisema kuliko kumuua bora tumuuzishe mu nchi ya kigeni. Ni maombi yangu, wakati wowote ba enemy yako wanakutana kukuua, kutakuwa na Ruben mwenye atainuka atasema tumwache tusimuue. Mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja aseme amen. Ruben alikuwa pale akasema tusimuue, na wakakubaliana tumuuzishe kubutu. Kumbuka huyu ni mtu ambaye ameona ndoto akuja kuwa mtu mtumwa, kuja kuwa mtu mkubwa, banamuisha kwenye utumwa. Kule kwenye utumwa akiwa ameajiriwa kwa bosi wake. Bosi wake anampenda kimapenzi, akajikatalia, anaenda kufungwa kwa kesi ya uongo, banamweka mu prison. Pamoja na kuwekwa mu prison, kwa sababu Yusufu alikuwa mwaminifu mbele ya Mungu, Biblia inasema ndani ya gereza Mungu alikuwa na Yusufu, kwa sababu Yusufu alikuwa na Mungu. Ni kwa Yusufu ndo nilijua sehemu yoyote unaweza ukafanikiwa kama uko na Mungu, na sehemu yoyote hautafanikiwa kama una Mungu. Mtu mmoja aseme amen. Maana Yusufu alikuwa mfungwa mwenye mafanikio ndani ya gereza. Ndo nilijua aha, kumbe ukiwa na Mungu sehemu yoyote uliopo unaweza ukafanikiwa. Maana sio nguvu zako zinazokufanya ufanikiwe, ni nguvu za Mungu ndani yako pale kwenye huko ndio huwa zinafanya mtu afanikiwe. Mtu mmoja aseme amen. Amen. Lakini pamoja na misukosuko yote ambayo Yusufu alipitia, Yusufu alikuja kufanikiwa kuona zile ndoto zake za maisha. Alitoka gerezani na kuja kuwa waziri mkuu wa nchi ya kigeni. Kwa sababu ya nini? Mungu alikuwa naye. Sasa nataka tuangalie, Yusufu aliota ndoto na alikuwa anatamani kuja kuwa mtu mkubwa, na akapitia vitu mbalimbali, lakini mwishowe Yusufu akafanikiwa kuona zile ndoto zake zinatimia. Sasa swali ni hili, Yusufu alifanya nini na nini ili kukamilisha ndoto zake za maisha? Ni vitu gani alifanyaka Yusufu ambavyo vilifanya pia Mungu akasema, Yusufu, hata bakufanya haya hawatakuweza, nitasimama na wewe. Yusufu alifanya nini kilichochochea Mungu akawa naye? Mungu akasema, Yusufu, hata bakufanyie aje utafanikiwa.
Ni kitu gani Yusufu alimfanyia Mungu, Mungu akasimama naye? Mama uko hapa, tatizo uko nalo ni watoto hawaeleweki, labda ushakata tamaa. Ndoto yako kama mzazi ilikuwa ni, na mimi nataka watoto wangu wapende shule, waendelee. Vijana, ngoja niwaambie, wakati wowote unakataa masomo, wazazi wako wanaumia. Hata kwamba wanakuacha wewe unakaa nyumbani bure, hata wamekuacha wewe unalala nyumbani bure, wazazi wanaumia ndani ya roho yao, maana wapendi uwe jinsi ulivyo. Mtu mmoja aseme amen. Maana raha ya kila mzazi ni kuona watoto wako wanafanya vizuri, wanafanikiwa. Mtu mmoja aseme amina. Sasa ni nini ninachotakiwa kufanya ili ndoto zangu za maisha kama mzazi, ndoto zangu kama kijana zije zifanikiwe? Kitu cha kwanza alichokifanya Yusufu ni Yusufu alikuwa na ndoto za kutaka kuwa mtu fulani kwanza katika maisha. Kwa hiyo kitu cha kwanza kitakachokutoa hapa kwenye huko ili uwe kwenye unatakiwa kuwa maisha, inabidi uwe kwanza na ndoto za maisha. Mwanzo 37 mstari wa 5, Biblia inasema Yusufu aliota ndoto. Weye, ndoto gani ambazo unaota katika maisha yako? Ndoto zako za maisha ni nini? Kwanza, ndoto ni nini? Ndoto ni maono au mipango ya kutaka kuwa mtu fulani katika maisha. Hizo ndo ndoto. Kama baba wa familia, kama mama wa familia, ndoto ya familia yako ni ipi hapa Marekani? Baada ya miaka 10 uko nataka familia yako iwe kwenye level gani hapa Marekani? Uko miaka 10 Marekani, uko miaka 8, uko miaka 9. Una kitu gani unaweza ukaonyesha watu, mimi niko miaka 10 Marekani, hivi ndio vitu nishafanikiwa? Ndoto ni vile vitu ambavyo unataka kuwa kesho, ni vitu ambavyo unataka kuwa baada ya miaka 5. Ndoto ni mipango ya maisha uliojiwekea ya nini unataka kukamilisha baada ya miaka 2, 5, 10 ijayo. Mtu mmoja aseme amen. Maisha ya Yusufu ilianza na ndoto. Safari yake ilikuwa ngumu, lakini kwa sababu alikuwa na ndoto, hiyo ndoto ikasababisha aje kuwa mtu mkubwa, haijalishi vyenye alipitia hapo. Ndugu zangu, kama utakuwa mtu wa tofauti kwenye familia, kama utakuwa mtu wa tofauti kwenye jamii na nchi yako, lazima uwe mtu wa ndoto. Vijana, kama unataka uje kuwa celebrity, unataka uje kuwa mtu ambaye kila mtu atatamani awe kama weye, kitu kitakachokutofautisha usio na sawa sana watu wengine ni uwe mtu wa ndoto. Mwambie jirani yako uwe mtu wa ndoto. Ni hasara sana katika maisha kuishi bila kuwa na ndoto za maisha. Ndoto za maisha inamaanisha nini? Vitu unavyotakiwa kuwa kesho. Ile mipango yote ya maisha ambayo uko nayo ndani ya roho yako, unataka kuwa hivyo vitu. Hizo ndo nini? Hizo ndo ndoto. Methali 29 mstari wa 18. Methali Proverbe 29 mstari wa 18, Biblia inasema pasipokuwa na maono watu wanashindwa kujizuia. Unajua maana yake? Mtu asiyekuwa na ndoto za maisha, mtu asiyekuwa na maono ya nini anatakiwa kukamilisha mu maisha, anakuaka kama vile upepo, akwaki na jizuia. Hawa ndo watu ambao wako kila sehemu. Vijana wetu kwa sababu ya kukosa ndoto za maisha, ndo kila tu akiwa kuka break, akipata tu ka off iko ma state, hu Indianapolis twende tu, hu banampigia simu bana Kentucky kule, twende kwa tuone Kentucky. Hakuna kilio, hakuna harusi, anaenda tu Kentucky, hu iko Kentucky. Hii ni alama ya kijana ambaye hana ndoto za maisha. Maana mtu mwenye hana ndoto katika maisha anakuwaka sawa sawa na karatasi yenye inabebwa na upepo. Kila kwenye upepo unavuma anaenda, kila kwenye wanamuita anaenda. Unajua mtu asipokuwa na ndoto hata simu yake yeye anakuwaka tayari wakati wowote kupokea simu. Kuna watu akisikia tu simu yake ina ringi nge, hata alikuwa anakula ataacha kwanza kula na muwe na ndoto. Sema amina. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni lazima kuwa na nini? Kuwa na ndoto. Kitu cha pili kitakachokutoa hapo ulipo ili ufikie sehemu unatakiwa kuwa katika maisha ni kuwa na discipline ya maisha. Sema discipline ya maisha. Naenda haraka haraka ili tumalize haraka na tufanye prezi kwa haraka sana. Ndugu zangu, maisha haya tunayoyaishi Bila kuwa na mipaka mu maisha hauwezi kuendelea. Discipline inamaanisha nini? Siwezi nikafanya vitu tu kwa sababu watu wengine wanavifanya. Lazima ujiwekee mipaka mu maisha yako ya kuishi. Usiwe mtu kama watu wengine. Yusufu hata kwamba alikuwa na magumu anapitia, hakujisahau akaanza kufanya tu vitu kwa sababu ya kufanya. Alijizuia. Alama ya kwanza ya kuonyesha kwamba Yusufu alikuwa na discipline ya hali ya juu, mfuate hapa. Mwanzo 39 mstari wa 6 hadi wa 12. Mke wa bosi wake alimtamani na akamuita mshambre bosi wake. Mke wa bosi wake alikuwa uchi. Anamwambia ukie kulala na mie na hakuna mtu anayeona. Unaona discipline mu maisha, hakuna kitu kinachoendeleza kijana mtu kama vile kuwa na discipline. Yusufu alisema hivi, mama, hata kwamba hakuna mtu anayeona, lakini Mungu wa mbinguni anafanya nini? Anaona. Mimi sitafanya hicho kitendo. Discipline inakuwa inasaidia mtu kuepuka kufanya baadhi ya vitu kwa ajili ya malengo ya maisha uliyojiwekea. Mtu mmoja aseme amen. Amen. Narudia nilichokisema. Discipline, nidhamu ndo discipline mu maisha. Ile kuwa na mipaka mu maisha inamaanisha kutokufanya baadhi ya vitu kwa sababu ya malengo ya maisha ambayo umejiwekea kama mwanadamu. Mtu asiyekuwa na discipline ya maisha ni vigumu sana huyu mtu kuendelea kiuchumi, ni vigumu sana huyu mtu kuendelea katika maisha yake ya ndoa. Unajua kwa nini wengi wenu mna fujo nyingi kwenye maisha yenu ya ndoa? Ngoja niwaambie hichi kitu nisije nikakisahau. Wanawake wa dada, naomba msikie hichi kitu. Wakaka, naomba msikie hichi kitu. Mimi nimeshaoa, wachungaji wengi, watu wengi hapo wameshaoa. Hakuna mwanaume asiyetamani wanawake. Narudia nichokisema. Hakuna mwanaume mwenye akili timamu ambaye ako akina tamani wanawake akiwaona. Hakuna. Nikiwemo na mie mchungaji. Nikiwemo na mie mchungaji, nikiona mwanamke mzuri anapita mbele yangu, roho ya tamaa inaniingia. Halo? Kinachosababisha tusiwe tunatembea na wadada wa nje sasa ni nini? Ni nidhamu. Nidhamu. Mimi ni mtumishi wa Mungu, siwezi nikatembea na wanawake zaidi ya ndoa yangu. Nidhamu. Utofauti wa mimi mchungaji nakataa sitatembea na mke wa mtu, sitatembea na dada mwingine nje ya ndoa yangu ni nidhamu. Haimaanishi sipendaki wanawake nikiwaona. Kwa sababu sometimes wakati tunahubiria tunataka tujifanye sisi ni watakatifu. No, na mimi niko na mwili kama na wewe. Lakini kinachotutofautisha ni nidhamu. Siwezi nikafanya hichi kitu kwa sababu mimi ni Mkristo. Mimi nazoea kuambia watu hivi. Sifanyaki baadhi ya vitu sio kwa sababu niko mchungaji, hapana, kwa sababu mimi ni Mkristo mwenye kuwa na hofu ya Mungu. Amen.
Amen.
Maana ava nikuwe mchungaji, mimi ni Mkristo mwenye kumpenda Yesu. Na ni ule Ukristo wangu ndani ya Yesu ndio unanifanya niwe na boga ya Mungu na nisifanye baadhi ya vitu. Sema amina. Bila discipline mwi maisha hauwezi kuenda sehemu. Uwe na discipline namna unatumikisha pesa. Unaona kwa nini hauna pesa? Sio kwamba upate pesa. Tatizo ulionalo haujui jinsi ya kutumikisha pesa vizuri. Pesa unazitumikisha bila mipango. Unaenda kusoko, haukukuwa na plan ya kununua kitu chochote, eti kwa sababu kinapendeza tu. Hii sahani inapendeza. Eske uko na besoin ya sahani mnyumba yako? Uko na besoin ya masahani? Kukosa discipline ya nini? Ya pesa. Mtu mmoja aseme amen. Nani anabarikiwa mpaka kufikia hapa? Ndugu zangu, bila nidhamu, Biblia inasema hivi katika kitabu cha Methali 25 mstari wa 28. Methali 25:28, mtu asiyeweza kujizuia roho yake ni sawasawa na mji uliobomolewa na hauna kuta. Yo. Narudilia. Methali 25 mstari wa 28 inasema hivi, mtu asiye na uwezo wa kujizuia ni sawasawa na mji uliobomoleka hauna kuta. Unajua maana yake? Mtu mwenye ana nidhamu ni sawasawa na mtu mwenye kuwa na uji. Halo? Nyumba kama haina kuta na ina vitu vizuri, kinachofanyika ni nini? Kila mtu anakuja tu anaiba anajipelekea, si ndio? Hakuna kitu kibaya katika maisha ya mtu yeyote kama vile kutokuwa na control de soi, kutokuwa na discipline, lack of self control, lack of discipline.
You can never progress. Hauwezi ukaprogresse mu eneo yoyote ya maisha kama hauna discipline. Mu maisha yako ya ndoa unahitaji discipline. Mu maisha yako ya marelation na watu wengine unatakiwa kuwa na mipaka. Nazoea kusema hivi, naomba mnifuate hapa. Eti kwa sababu unakuya kanisani na mtu haimaanishi huyu mtu awe rafiki yako. Kuja na mtu kanisa moja haimaanishi kwamba huyu mtu anatakiwa kuwa rafiki yako. Mtu mmoja aseme amen. Nidhamu inamaanisha kuwa na mipaka ya nini unaweza ukafanya na nini hauwezi ukafanya. Nidhamu inamaanisha mtu akikuomba pesa, hata kwamba uko nazo na upendi kumpa, uwe na uwezo wa kusema mimi sitakupa. Nidhamu inamaanisha kusema hapana pale ambapo unatakiwa kusema nini? Hapana. Nidhamu inamaanisha kusema ndio wakati unahisi una nafasi ya kusema nini? Ndio. Maana Biblia inasema na hapana yako na iwe nini? Hapana. Na ndio yako na iwe nini? Unajua kwa nini wengi wetu tumejikuta kwenye mizigo ya pesa hapa na watu wa ndugu zetu wa Afrika? Hatujuagi kusema sina. Hilo ndio pepo tuko nalo. Hilo pepo kwanza nakemea katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe tu ukiona tu ka message dema yani hivi eh. Watoto wako na siku 2 hawajakula. Una uhakika kweli? Wewe mwenyewe ulikuwa kule Nyarugusu. Kuku mtu gani aishalalaka kule Nyarugusu wewe wakati uko kule siku 2 bila kula? Nani aliwahi lalaka kule? Wewe sasa uko hapo wanaanza kuambia hizo frappe na wewe kama vile umechanganyikiwa tu akili, mikono inaanza kutetemeka. Ndio maana anaweza kaja kunifia na watoto, hata kufa, achana naye hata kufa. Sema amen. Mie nimeshaona vile beaucoup de fois. Bataniwekea pressure, bananiwekea pressure, bananiwekea pressure, bananiwekea pressure. Na mimi nasema okay, sitazituma nione kenye kitatokea. Nani mwenye ushakatala kumpa pesa ukaambiwa kesho alikufa eti kwa sababu kumtumia pesa? Nani? Kwa nini unakuwa unajisumbua na pressure za watu wengine kule nyumbani? Sema huruma. Ndugu zangu, kama utaendelea mwi maisha, jiweke nidhamu ya vitu gani unaweza ukafanya na vitu gani hauwezi ukafanya. Epuka kufanya vitu kwa sababu unaona watu wengine wanavifanya. Usiende kununua gari mpya eti kwa sababu uliona fulani amenunua gari mpya. Usiende kuambia mke wako mimi nitanunua hii makuta gari kwa sababu unaona wenzangu wote wanaanza kuendesha magari ya mpya. Sie mwile kanisa tu ndio tuko na kigari cha zamani. Wewe haujui haba bali save makuta ya kununua hiyo gari kuanzia mwezi gani. Tulizana. Mwambie jirani yako tulizana. Hiyo ndio nidhamu. Sema amina. Sema amina. Nawezaje kutoka pale kwenye niko nifikie kule natakiwa kuwa? Kitu cha tatu tunapomalizia hapa, fanya vitu kwa ubora zaidi, kwa uaminifu na kwa bidii zaidi. Kama utakuja kufanikiwa, ndugu zangu, uwe mchapakazi. Kama utafanikiwa kinyume ya gisi uko kwenye hizi nchi, uwe mchapakazi. Na sio tu kuchapa kazi, uwe nafanya kazi kwa ubora zaidi. Pale kwenye unatumika, acha manager wako akuone wewe unakuwaka na paki vitu vizuri. Akiona vitu ambavyo wewe ulipaki, akivikompea na watu wengine, anasema ule dada vitu vyenye anakuwaka na paki vinakuwaka vizuri. Kama kazini unakuwaka unasafisha, acha usafi wako uwe tofauti na watu wengine. Watoto ambao mko hapa ndani ya nyumba, wakati wewe ndio unasafisha masahani na mafika, wakati wewe ndio unasafisha nyumba, acha watu wote waone kama ni Ongwa ndo alifanya usafi, utajua tu. Wazazi si mko eh? Kuna wale watoto wenyewe unajua kama fulani ndo alifanya usafi, utajua hapa ni Ongwa hapa. Na kuku hiki kingine kieto kenye kikifanya usafi utakuta mafuta mafuta vilibakia hapa, masahani iko na yaani unaona tu anafanya kazi nusu nusu. Tunakemea upepo katika jina la Yesu Kristo. Mu maisha unaona ukiona kama umeingia kitu kile kinawaingia, unasikia wanaanza tunakemea pepo ya uvivu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kilichomtofautisha Yusufu Potifa mpaka akampa cheo kwenye nyumba yake ilikuwa ni utendaji bora wa kazi, ilikuwa ni uaminifu. Swali ni hivi, pale kwenye unafanyia kazi, wakati wanataka kufukuza watu, je, bosi wako anaweza akasema kama tutafukuza watu wengine huyu tusimtoe? Je, bosi wako anaweza akasema vile?
Unajua kitakachofanya bosi aseme huyu msimtoe ni utendaji bora, bidii na hali ya uaminifu ambayo unaionyesha kwenye nini? Kwenye kazi. Mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja aseme amen. Wangapi umebarikiwa mpaka kufikia hapo? Methali 22 napomalizia mstari wa 29. Methali 22 mstari wa 29. Mfuate andiko litawasaidia. Biblia inasema hivi: oneni mtu mwenye bidii katika kazi zake, hatakaa na watu wa ovyo ovyo. Atakaa tu na wafalme na watu wa juju wa juju. Methali 22 mstari wa 29. Ndugu zangu, jitahidi kuwa nafanya kazi kwa ubora wakati wowote unapata fursa ya kufanya kazi. Jitahidi kuwa na bidii. Kitu cha nne, na ndo kilicholeta pesa hichi kitu cha nne sasa. Mfuata. Jenga mahusiano mazuri na watu, ishi kwa amani na watu na uwe msaada kwa watu wengine. Ndo kitu cha nne. Unataka kuendelea kutoka hapo ulipo ufike sehemu nyingine katika maisha, ndugu zangu, utahitaji watu. Sasa kama watu watakuwa msaada katika maisha yako, kama watu watakuonyesha njia ya kupitia, jitahidi kuishi kwa amani na watu wote na uwe pia msaada kwa watu. Kuwa msaada kwa watu wengine. Kuko watu hapa tofauti na ndugu zake wa damu, hajawahi saidia hata mtu mwingine. Huku mtu wa ajabu sana wewe. Umelogwa, hauko sawa. Tofauti na ndugu zake wa damu, hawezi akasaidia mtu mwingine. Kama ni nini? Namaliza kwa kusema hivi. Kama utaendelea mwi maisha, jizungushe na watu ambao unahisi wanaweza wakawa msaada katika maisha yako. Usijizungushe na watu ambao ukiwa na shida hawawezi wakakusaidia. Sema amina. Usiwe rafiki wa watu ambao wao tu ni kubeba beba kutoka kwako, hakuna kitu unachoweza kubeba kutoka kwao. Ondokana na hayo mahusiano ya namna hiyo. Sema amen. Namalizia kwa mfano wa Yusufu. Yusufu wakati iko gerezani, msikilize mfano tunapomalizia. Ndani ya gereza mule Yusufu alikutana na marafiki hawa wawili ambao alitengeneza mahusiano mazuri na wao mule kwenye gereza. Yusufu alisaidia hawa majamaa kwa kutafsiri ndoto zao. Na wakati anatafsiri ndoto za hawa, mmoja ya wale watu alitafsiria ndoto, alimwambia hivi, hii ndoto yako watakutoa muprizo baada ya siku 3. Na hiyo ndoto kweli ikaja ikakamilika. Unasikia nanili Yusufu alichokisema? Yusufu alimwambia yule bwana hivi, bwana, wakikutoa usinisahau. Mko mnasikia? Yusufu aliambia yule mtu mwenye alisaidia muprizo, ukitoka humu muprizo mimi nitabakia, usinisahau ukitoka. Wakati ule bwana anatoka muprizo, ule bwana kwanza alimsahau. Lakini sasa wakati Farao anaota ndoto na hakuna mtu wa kutafsiri ile ndoto, sasa huyu bwana akakumbuka, muprizo nilikuwa na rafiki yangu mwenye alinisaidiaka kutafsiri ndoto yangu muprizo. Ule bwana anaweza akasaidia mfalme kutafsiri ndoto yake. Weye ushafanyiaka watu kitu gani kenye kitafanya wakukumbuke? Kitu gani ushasaidiaka watu kitafanya watu wakukumbuke? Yusufu alimkumbuka kwa sababu aliwasaidia kutafsiri ndoto. Akamwambia mfalme, kuna kijana mmoja nilikuwa naye miaka ya nyuma mprizo, ule kijana naisha anaweza akatafsiri ndoto yake. Akasema kweli, mwende mumuite. Yusufu akaenda kuitwa muprizo. Mwenye aliintroduire Yusufu kwa Farao ni nani? Mtu mwenye alikuwa na mahusiano mazuri naye muprizo. Mtu mwenye alisaidia kutafsiri ndoto yake kubure muprizo. Weye uishafanyiaka watu kitu gani bure, ili siku moja hawa watu wakija kupata opportunity watakusaidia. Unaona, wakati uko unasaidia watu wengine ni mbegu uko unapanda. Wakati wowote unasaidia watu wengine ni mbegu ya wema uko unapanda, inakuwaka na zaa matunda. Sema amen. Mbegu ya wema inakuwaka na zaa matunda. Unaweza usisaidiwe na wale wale watu ambao uliwasaidia, lakini Mungu atakuwa na njia nyingine ya kukuja kukusaidia. Mtu mmoja asema amina.
Ndio kilichotokea Yusufu. Naomba nimalize kwa kusema hivi, ndugu zangu, kama utatoka pale kwenyewe hiko ufike sehemu nyingine, jitahidi kuwa naishi na watu kwa amani. Jitahidi kuwa mtu ambaye ni msaada kwa watu wengine. Hii maisha ya unaishiishi kama vile hauna watu, hauwezi ukasaidia watu, hakuna mtu ambaye akikumbuka jina lako anaweza akacheka, hiyo maisha utaenda nini? Utaenda sehemu. Mimi naomba niishie hapa. Tulijifunza vitu vinne. Kama unataka kwenda mbali, utoke hapo ulipo ufike pale unatakiwa kuwa, nilisema vitu vinne. Kitu cha kwanza nilisema uwe na ndoto. Kitu cha pili nilisema nini kitu cha pili? Uwe na mipaka, uwe na discipline. Kitu cha tatu, fanya vitu kwa ubora zaidi, uwe mchapakazi. Kitu cha nne tukasema jenga mahusiano mazuri na watu na uwe msaada kwa watu wengine. Naomba tusimame tuombe. Sema amina.